Kwa kweli tumekaa, tumechukua muda wa kutathmini mambo haya yanayoendelea ndani ya Mombasa na Kenya kwa jumla. Kwa kweli ni masikitiko tulionayo ya kwamba leo Mombasa County hii tuna viongozi ambao mimi nadai hawana imani na wananchi. Tulimuona, tulikuwa na Madam MCA wa Mjambere nominated, Madam Amria, tulimhoji sisi ya kwamba leo Mombasa Municipal Stadium haifanyi kazi, nani aliyopatiwa tenda, na nyinyi ndio wawakilishi ndani ya bunge la county government ya Mombasa. Madam Amria asema hana ufahamu huo. Sasa kama alikuwa hana ufahamu na ile tenda ilipewa nani hajui, sasa ya nini walikuwa waharibu ile Mombasa Municipal Stadium? Angalia MCA huyo wa Mombasa County hana ufahamu wala ufahamu wa kupeana tenda ndani ya county government ya Mombasa, ndani ya bunge la county hajui ufahamu huo. Zile tenda zapitishwa vipi ndani ya bunge la county ya Mombasa? Kumaanisha wanaoamua wenyewe county ndio wanatoa zile tenda na peana wenyewe kwenyewe, lakini haipitishwi ndani ya bunge la county government ya Mombasa. Hatari iko hapo ndugu zanguni. Pili, ndugu zanguni, ni masikitiko makubwa sana ndani ya kaunti hii. Tunahoji sisi leo, tunaambiwa na ndugu zetu kuwa lazima Mombasa tugeuze mbinu mbadala ya kukusanya pato ndani ya county government ya Mombasa. Pato hili litageuzwa vipi kama leo tulikuwa kwa watu wadai katika Kenya Port Authority wanaumiliki Kenya Port Authority ni gavana Mombasa na Mheshimiwa Abdulswamad. Leo Abdulswamad huyu huyu yuataka ugavana, na rasilimali zimepotelea mikononi mwake. Ajabu, huyu hajatuongoza vipi huyu Mheshimiwa Abdulswamad? Tatu, ndugu zangu, mimi namshangaa Mheshimiwa Abdulswamad ya kwamba leo ati analumba kuhusu makamu wa rais kumbebesha yule mama juu juu ya wheelbarrow, lakini amesahau ndani ya Mvita ama ndani ya sehemu yao Mombasa County janga la mihadarati lilivyokithiri. Hawapigi kelele kunasua vijana wetu watumizi wa mihadarati. Hana ufahamu huo. Sasa kwa nini usizungumzie ndani ya bunge masuala ya mihadarati? Mheshimiwa Abdulswamad yuamwona yule mama kupakiwa kwenye wheelbarrow na makamu wa rais, lakini hili janga la mihadarati ndani ya Mombasa County halioni Mheshimiwa Abdulswamad. Sasa yuatufanyia biashara sisi Mheshimiwa Abdulswamad kuhusu majanga haya, ama viongozi tulionao ndani ya Mombasa? Ukiwauliza kwambia kijana anapotumia mihadarati tutampeleka rehabilitation. Je, ile rehab ni zao? Kumaanisha vijana watumie mihadarati lakini watapeleka rehabilitation. Sasa huu ndio uongozi anakuja ongoza watu Mheshimiwa Abdulswamad. Kwa hiyo Mheshimiwa Abdulswamad ni lazima awe mkweli wa mambo, na masuala haya yalizungumzwa ndani ya bunge la Kenya, wauzaji mihadarati. Kwa nini hasukumu ule msukumo wale walikuwa wakiuza mihadarati walitajwa na marehemu Michuki na marehemu Saitoti wakamatwe kama vile kina Akasha, na wako ndani ya Mombasa County wanatembea mpaka leo. Sasa Mheshimiwa Abdulswamad sisi yatushangaza sisi kwa mambo haya ambayo yaendeleza, ambayo hayaingia akilini. Leo yeye katika mitandao atuonyesha Mheshimiwa William Ruto akisukuma mkokoteni na mama. Hii janga la mihadarati ndani ya Mvita mpaka jamii yake imeathirika na mihadarati. Kwa nini hazungumzii? Ama ni biashara yao hiyo wanayotufanyia sisi hawa? Nne, ndugu zangu, ni masikitiko. Ndani ya Jomvu tunaona mikakati mingi sana inafanywa mpaka ma MCA wanafungua mitandao kuomba fedha kwa wananchi wale wale wanyonge wanaowanyonga. Na MCA huyu anaitwa Renson Thoya. Renson Thoya huyu ni MCA katika bunge la kaunti ya government ya Mombasa, ataka ubunge. Ubunge huu utapata wapi na huna pesa, hujajipanga wewe Renson Thoya? Kwa sababu amejua MCA hatarudi. Huo ubunge atakayempatia ni nani? Sasa ndio nikawaambia ndugu zetu wa Mvita pia ya kwamba Mvita msipokuwa careful mtaangukia mahali pabaya, kwa sababu wananchi wa Mvita wengi wanapenda shi ama wanapata pesa. Kwa hiyo unapopata pesa ndio viongozi wabaya tunaowachagua sisi siku zote. Leo utasikia Machele, kesho utasikia sijui Taufiki Balala. Hawa si viongozi, Hawa ni wale wale Ali Hassan Joho wa upande huo, kama vile vile Mheshimiwa Abdulswamad upande wa Ali Hassan Joho. Sasa hawa hawatatufaa sisi viongozi hawa. Leo tunamwona ndugu yetu Shalo anavyozindua matuktuk, miradi ya kina mama kwa vijana. Huu ndio uongozi bila kujionyesha. Lakini leo utakuta kiongozi Machele afungulia watu vibanda vya fruti, mbao ni za maboksi ya tomato, unatengezea vibanda vya fruti. Sasa huu ndio uongozi huu. Kwanza Machele yeye atazungumza nini ndani ya bunge? Huyu Taufiki Balala yeye nini na alifanya impeachment ndani ya Mombasa County na kina Mheshimiwa Sheba na Bwana Brare na Bwana Kitula. Sasa aliyemsaidia Bwana Taufiki Balala ni gavana Mombasa, kumaanisha ndani ya county government ya Mombasa kuna ufisadi, na ule ufisadi ule ndio gavana anaowakinga hawa. Kwa hiyo lazima tuamke watu wa Mombasa County, kama viongozi ni hawa hawatufai ndugu zanguni, hawatufai kabisa. Lazima ndani ya Mombasa County tulete tathmini kubwa sana ya kuchagua viongozi. Viongozi ni wengi sana, kina Sansarai, viongozi ni wengi sana, lazima tuwatathmini kwa kina, tuwatathmini kwa kina. Tunaona maseneta ambao wanakuja ndani ya Mombasa County ni wengi mno, wengi maseneta ambao wanataka nyadhifa hii, wanasema wanaweza kufanya kazi gani watakayofanya. Lazima pia wa maseneta tuwachuje kwa undani sana, tuwaangalie. Hata magavana ambao wanataka kuja hapa ndani ya Mombasa County ambao wanatumiwa na jamii fulani ama watu fulani. Lakini tunashukuru sisi ya kwamba ndugu zetu wa Old Town wamefanikiwa kutengezewa barabara yao, na tumemwona ndugu yetu Bwana Timberland akifanya miradi kwa wananchi ndani ya Old Town. Lakini tetesi ambazo tunazipata sisi ya kwamba tunaona ndugu yetu ambaye anataka ugavana ndani ya Mombasa, ambaye ni mkazi wa eneo hilo hilo, na yeye ameenda amejipiga picha pale, ajionyesha pia ile kazi alifanya. Na ile kazi aliyofanya ndugu yetu Timberland. Timberland ameleta msukumo ndani ya Old Town mpaka kumefanikiwa mambo yale. Mwisho kabisa tukimalizia, ndugu zanguni, ni lazima wakati tuenda kwa uchaguzi tujihadhari sana na wanasiasa hawa matapeli. Tunaona ma MCA wengine ndani ya Mombasa County wanakusanya kina mama ndani ya maholi, kumbe hawana cha kuwapa kina mama, hawana maji wala nini. Baada ya kuzungumza mazungumzo yake MCA huyu anazomwa na kina mama. Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima tujihadhari na ma MCA kama hawa. Mimi nasema ma MCA matapeli. Ma MCA ni matapeli ambao wanataka nyadhifa sasa za MCA ndani ya Mombasa. Wako ma MCA matapeli, lazima tuangalie wanafanya biashara. Na hili tumeliona ndani ya Jomvu ya kwamba wakati wa Jubilee tulimwona kiongozi huyu wa Jubilee ambaye alikuwa akipigania watu wa Jubilee ndani ya Jomvu kwa mambo yaliyotokezea mengi sana. Alipokuwako Bwana Mike Sonko kuja kutoa fedha kwa kina mama, huyu bwana alileta tabu sana na kina mama akataka kupigwa. Wanaelewa? Pesa zilipokuja tolewa tena na ndugu yetu William Ruto, pesa zile akaleta utata ule ule. Leo yataka tena ubunge na UDA huyu huyu. Sasa kashfa zote zinazomwandama huyu bwana bado yataka ubunge, yatufanyia biashara sisi jamani, huyu jamaa. Kwa hiyo lazima tuwe waangalifu sana na viongozi tunapowachagua sisi. Kwa hiyo tunawaambia ndugu zetu ya kwamba safari hii ni lazima tulete mabadiliko, na tunamwambia mbunge wa Mvita ni lazima upiganie swala la mihadarati, ama wabunge wote wa pwani wapiganie swala la mihadarati. Lakini leo wewe umeshikilia masuala ya Wilbaro, sijui William Ruto, sijui nini, haya ambayo yako ndani ya Mvita yanakushinda wewe Mheshimiwa Abdulswamad, wataka kutuambia nini? Ndugu zanguni, kwa leo ni hayo tu mafupi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.